Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa, na leo nataka kuomba na wale watu wote ambao wanataka kumpa Kristo maisha yao. Neno la Mungu linatuambia kwenye Warumi 10 mstari wa 9 ya kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hatuongelea habari ya dini mpya, lakini tunaongelea kwa habari ya Kristo ambaye sababu ya wewe kunisikiliza ni kwa sababu uliamua kumtafuta yeye. Lakini if you want fullness of life, you have to give your life to him. Atakuingiza kwenye kingdom yake, akufundisha namna ya kuishi sawa sawa na alivyotaka uishi wakati unaumbwa na yeye. Kwa hiyo muda huu nataka niombe na wale watu wote ambao wanataka kumpa Kristo maisha yao. Popote ulipo, unaweza ukafumba macho yako ukakaa kwa utulivu, au hata kama upo kwenye mazingira ya kufunga macho, lakini hakikisha unasema kwa mdomo wako ili moyo wako usikie, akili yako isikie, kwa sababu inasema ukimkiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Kwa hiyo manake ni lazima ukiri. Hauwezi ukasema umeomba kwa ndani ndani. We are people of the word. So lazima twende sawasawa na neno ambavyo linafanya nini, linasema. Kwa hiyo muda huu kama uko tayari, naomba basi utafata haya maneno nitakayoyasema, na baada ya haya maneno utakuwa umeingizwa kwenye ufalme wa Mungu na umetolewa kwenye ufalme wa nguvu za giza. Sema na mimi haya maneno. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa kunipenda. Leo hii nakuja mbele zako nikizijutia dhambi zangu nilizozifanya, iwe kwa kujua au kwa kutokujua. Ee Bwana, ninaomba unisamee. Ninaomba unitakase. Ninajua ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Nami leo ninaipokea kazi ya msalaba. Ninaomba unisamee. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi niwe wako, wewe uwe wangu. Maisha yangu yote nikuishie wewe, nikae na wewe, nikutumikie wewe, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wow, wow, wow. The heavens are also clapping for you. Hongera sana kwa kuokoka. Hongera sana kwa kuokoka, my God. Hongera sana kwa kuokoka. Kuanzia sasa kuna vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yako. Cha kwanza, Kristo amefanyika kuwa halisi ndani yako. Cha pili, Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Cha tatu, maisha yako yamebadilishwa kutoka zamani na yameingizwa kwenye upya. Nini unatakiwa ufanye? Tafuta watu ambao wameshaokoka waendelee kukuelekeza mahali ambapo umesikia hii clip, manake huyo mtu anaweza kukusaidia. Lakini pia mimi kama minister niko tayari kuendelea kukusaidia. Unaweza ukatupata kwenye namba yangu 0717047067. Lakini pia unaweza ukanipata kwenye Instagram Minister Mocky, ukanipata kwenye Facebook Mocky Abraham Nkonoki, ukaangalia masomo yetu mengine kwenye YouTube ambayo yataendelea kukukuza, na yenyewe anaitwa Minister, na yenyewe limekuwa neno limeandikwa, jina limeandikwa Minister Mocky. Na sahihi, baada ya kukueleza namna ambavyo unaweza ukatupata, nataka niombe na wewe nikamwambie Mungu aendelee kukutunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye amekupa maisha siku hii ya leo. Mungu, nami ninamweka wakfu mikononi mwako ya kwamba utamlinda, utamtunza kinyume na nguvu za giza, kinyume na kila dhambi. Mungu, ukamuinulie watu watakaomzunguka na kumsaidia kukulia wokovu. Ukamsaidie ajue jema na baya, ukamsaidie ajue namna ya kuishi sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki na endelee kukutunza. Goodbye.